Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwapongeze watumishi wa TRA nchi nzima kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika mikoa yenu. Sisi tunatambua, amesema kamishna, kwamba kuna muda hampendwi. Kila mmoja Mungu amemuita kwa wito wake. Twendeni tukaitende kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, tumtangulize Mungu naye atatusaidia zaidi. Na jambo lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisisitize kwamba kazi za umma ni kazi za muda mfupi. Ni kazi ambazo leo utakuwepo, kesho hautakuwepo. Tuishi kwa upendo, umoja na mshikamano. Tusitengenezeane ajali, tusiumizane, tusitendeane matendo ambayo yanaweza kuharibu kazi au maisha ya mtu mwingine. Zaidi tuoneane huruma sana na tujue kazi zitapita na maisha mengine yataendelea. Ninamaanisha nini? Hatuna sababu kubwa ya kufanya kazi kwa sifa, ila tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa uadilifu, lakini tutambue kabisa kwamba Watanzania wanatutegemea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema maneno hayo, nikuombee wewe kwa Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Tunashukuru kwa utumishi wako mkubwa uliotukuka ndani ya nchi hii. Tunakutakia kila laheri katika mapumziko ambayo umeanza, na Mwenyezi Mungu akunyoshee mapito yako. Asanteni na Mungu awabariki sana. Karibuni Arusha.